Tayari umeshaingiza income. Kwa hiyo social media itakupa stress kama utabadilisha social media, yani kama hutoichukulia social media entertainment na sehemu ya opportunity, wewe ukaichukulia ndio maisha yako, itakuumiza.
Okay, Mwijaku, speaking about kile ambacho kimetrend kupitia mitandao ya kijamii, wote tumeona juu ya kile ambacho kimemtokea dada yetu Kajala na amezungumza ya kwake kwenye akaunti yake ya Instagram. Pia Hamisa naye amezungumza ya kwake, lakini ikiwa kwa upande mwingine Rayvanny na Majani mwenyewe hajazungumza. Unahisi nani ambaye anapaswa kulaumiwa juu ya kile ambacho video ya faragha ambayo pia imesambaa kupitia mitandao ya kijamii?
Katika maisha kwanza, waandishi mnatakiwa mjue kitu kimoja. Mtoto, makuzi, malezi ya mtoto anamfuata sana mama kuliko baba. Sisi baba watafutaji. Mimi saizi nipo huku Marichui, nimemwacha nyumbani, anaandaliwa mazingira ya kesho kuamka kwenda shule. Mimi kazi yangu kuwajibika kuwezesha hayo mambo yafanyike. Kwa hiyo mara nyingi mtoto anapata nafasi kubwa ya kuleni na kujifunza anachokifanya mamake. Obvious kwenye issue ya mdogo wetu mtoto, mimi naweza kusema mtoto wangu yule, kwa sababu kiumri nimemwacha sana. 60 mpaka sasa hivi na 60 na kizazi cha Paula ni kidogo, ni mtoto wangu. Naweza nikasema mimi nilikuwa sishangai hichi kitu kilichotokea. Na nimeshangaa kwa nini Watanzania wameshangaa. Na nimeshangaa kwa nini Kajala ameshangaa. Yaani mimi nimewashangaa Watanzania kisha nikamshangaa na Kajala. Kitu gani kilimfanya ashangae? Wakati matokeo haya alishayapanda, yani mbegu hii alishaipanda mwenyewe. Alishatengeneza mianya yeye mwenyewe. Alishatengeneza misingi ambayo yeye mwenyewe alifikiri italeta impact positive, lakini imeleta negative impact. Kwa hiyo hakupaswa kushangaa. Wanasema hichi ndicho alichokuwa anakitegemea. Kila mtu atavuna alichopanda. Kila mtu atavuna alichopanda. Kajala hataki kumlaumu mtu. Hataki kumlaumu Rayvanny, hataki kumlaumu sijui baba watoto wake, hataki kujilaumu yeye mwenyewe, alaumu lifestyle yake. Ajiangalie, atathmini miaka 5 nyuma Kajala anaishije maisha yake yeye, miaka 5 nyuma. Akiniambia miaka 5 nyuma kuna impact nzuri ameishi, mimi natembea hapa uchi hapa na mwenge. Ajitathmini yeye mwenyewe, angalie miaka 5 nyuma aliishije, au lifestyle au background ya kwake ilikuwaje. Vitu vingine tunaishi ni impact. Ni impact ya maisha yako. Unakuja watu wanaposema malipo ni hapa hapa duniani, mnatakiwa muwe mnaelewa. Malipo, unaambiwa malipo duniani sio tu tujue uvunjike kichwa, ufanye nini? Yale uliokuwa unayatenda kama hukurudi kwa Mungu kupiga goti na kumuomba Mungu akushike mkono na kumuomba Mungu asawazishe kile ulichokuwa unakifanya, lazima utapata impact mbaya. Kwa hiyo Kajala anachokipitia hataki kumlaumu mtu. Yeye kikubwa mimi ningemuona amana apige goti kwa Mungu, aliye na Mungu, amuombe Mungu aweze kurudisha moyo wake wa ulezi uwe kama walezi wengine. Kwani sisi hatuna watoto wa kike? Sisi hatuna? Tunao watoto wa kike, lakini unamweka kwenye misingi imara. Hicho hutaki kufanya, hii sio umri wako. Kajala alimwacha mtoto, hakutaka kumpa misingi mizuri. Kajala alimwacha mtoto, hakutaka kumuonyesha ipi njia sahihi, ipi njia sio sahihi. Kwa hiyo hataki kumlaumu mtu. Alichokifanya sasa hivi anavuna alichopanda. Na cha kumsaidia kikubwa Kajala, cha kufanya kikubwa, kwa sababu mimi naongea kama mlezi, naongea kama baba, naongea kama naweza nikasema baba yake pia ule Paula. Anachotakiwa asinyooshe kidole kwa Paula, amweke chini, wapige goti na amwelekeze mtoto wake maisha anatakiwa kufanywaje. Na akiendelea kumlaumu na kumnyoshea kidole, kumtafuta mchawi, atazidi kuharibu future ya mtoto. Jambo litakuwa kubwa, atashindwa kupata mwafaka, atapata mawazo, akipata mawazo atakuja kuchukua maamuzi ambayo sio sahihi. Mimi ningetegemea yeye ajifikirie juzi au jana. Yaani juzi au jana alifanya kitu gani ambacho leo kimshangaze kwa mtoto wake alichokifanya? Kwa sababu alichokifanya juzi hakina utofauti na alichofanya mtoto wake. Utofauti labda umri tu. Huyu mtoto, huyu mtu mzima. Nitakuwa nimekosea nikisema alimuona mama juzi amefanya kitu fulani na mimi nikafanya. Atakuwa amekosea? Nitakuwa nimekosea? Nitakuwa sijakosea. Kwa hiyo hataki kumtafuta mchawi nani. Arudi nyuma, apige goti na Mungu anaweza akamshika. Bado wakati anao wa kutosha sana. Hakuna binadamu aliyekosea akampigia goti Mungu, Mungu asimnyoshee njia. Akimrudia Mungu, mambo yote yatafanikiwa. Aache kuwatafuta watu ubaya. Mimi nimekuwa disappointed sana alivyopeleka lawama zake kwa Hamisa. Angalie miaka 3 nyuma Hamisa alikuwa katika wakati gani? Miaka 2 nyuma Hamisa alikuwa kwenye wakati gani kabla hajaanza kupata endorsement? Nani asijua maisha aliyopitia Hamisa? Ni ya kejeli, Fedheha, fitna, masimango, matusi. Lakini alichokifanya kitu gani? Alirudi kwa Mungu. Alirudi kwa Mungu, alimwambia Mungu, ninyoshee maisha yangu. Mungu, ninyoshee vizazi vangu na familia yangu. Leo angalia, kwa sumni anayoipata anaishi vizuri. Sasa mtu anapokuja, mtu amepambana kutengeneza brand yake, alafu then mtu anakuja anampa tuma kama hiyo, ni kubwa sana. Kutengeneza brand sio kitu chepesi, ni kitu kikubwa sana. Na Hamisa ameweka wazi lifestyle alikuwa anaishi na ule mtoto. Alikuwa hawezi kutoka na ule mtoto kabla hajamwasiliana na mamake. Mamake akiruhusu ndio atatoka naye. Na sio dhambi. Mimi mtoto wangu anashinda kutwa kucha kwa Hamisa. Watoto wake wanakuja huku, watoto wangu wanaenda huku, wanashinda majirani zangu. Lakini unachotakiwa lazima ujue misingi na mipaka ya mtoto. Sio kila rafiki basi ataenda, sio kila sehemu ataenda. Hutaki huu sio muda wa kuweza kumnyoshea kidogo eti Hamisa, naomba wewe ndio umemsababisha mtoto wangu anywe. Kama mtoto ameenda kwa Hamisa amekunywa, it means alishazoea kunywa kutoka nyumbani kwako. Na Hamisa simuoni mzazi ambaye hakushika pombe. Mimi nishazurura sana na Hamisa, sijawahi kumuona na kiglasi ya pombe hata siku moja. Utamkuta na juisi, maji. Hiyo pombe amejifunzia wapi? Alafu toka lini Hamisa akawa kuwadi? Yaani labda mngesema wanaume ndio makuadi wa wanawake. Mwanamke gani anakuwa kuwadi? Ametengeneza brand, ana kampuni zake nyingi za kutosha, anajiingizia pesa. Hamtaki radhi Hamisa. Alichofanya, najua mimi kwa namna moja au nyingine naelewa alichopitia. Ilikuwa lazima atafute sehemu atupe lile fukuto alokuwa nalo, ilikuwa lazima alipeleke sehemu. Lakini kikubwa tu nimwambie Kajala ampige goti Mungu, asimlaumu yote, ampige goti Mungu. Mungu atafungua njia. Mungu atafanya familia itakuwa na furaha na mtoto ataishi kimaadili na mtoto atakuwa mtu ambaye watu tutatamani kuwa naye. Niaminini mimi. Ila akipita njia yote nyingine hawezi kufanikiwa.
Mwijaku, wengi wanatupia lawama kwa Rayvanny kwamba kwa nini ameamua kuachia zile video ama alikuwa na lengo gani kibinadamu akijua ni binti ni mdogo, na wengi wamekuwa wakilaumu hilo. Kwa mtazamo wako unalipi hapo?
Unajua maisha ya usanii kama hauna hofu ya Mungu ni mtihani. Maisha ya umaarufu kama una hofu ya Mungu ni mtihani. Sijui kitu gani anachopitia sasa hivi Rayvanny na sijui yupo katika wakati gani, lakini kitu ambacho nahisi alikosea ni sehemu ndogo tu, ni kuhusisha urafiki wa kawaida kwenye brand yake. Kuhusisha urafiki wa kawaida na brand. Swali kwanza, nimefurahi kuwaona vijana mnasupport vijana wenzenu. Ukiona kijana anamsupport kijana mwenzie ni ishara ya kupiga hatua. Mnajua kauli mbiu ya serikali yetu inatuambia hapa kazi tufanye kazi. Na nyinyi mnaonyesha jinsi gani mnawasupport wawekezaji. Tukiendelea kuwasupport wawekezaji kama hawa, basi na nyinyi mtazidi kupata riziki. Wadogo zetu wanaosoma shuleni watakuja kupata kazi. Mmeona nilikuwa naongea na jamaa pale, nawaambia ndugu yangu, bila Vunja Bei saizi ungekuwepo Kasulu. Aambia kweli bwana, napata mshahara, naishi vizuri. Kwa hiyo wawekezaji ndio tunatakiwa tuwasupport. Mimi nimependa kwanza waandishi, umoja wenu wa kuwasupport vijana, hasa wawekezaji ambao wamewekeza ndani. Leo bila effort zenu, huyu Vunja Bei angeweza kuondoka. Angeweza kuondoka akawekeze nje huko Kenya, Uganda. So, alikuwa na nafasi hiyo. Lakini ameamua kuwekeza nyumbani kwa sababu vijana kama nyinyi mnamsupport. Na mimi ndio maana mnaniona hapa nimekuja kumsupport kijana mwenzangu.
Mwijaku umekuwa ni mtu ambaye unapata sana mialiko, yani ikitokea event tu Mwijaku lazima uwepo. Ndio brand kubwa sana au una urafiki na watu wengi?
Brand inachangia, lakini kuishi na mtu na watu vizuri. Mimi ukikaa na mimi, ukikaa robo saa dakika 15 utaondoka na kitu. Mimi hatuwezi kupiga story tu, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. No. Mimi nitakuachia neno, kama sio neno nitakuachia mpango kazi, kama sio mpango kazi basi nitakupa deni la kuboresha shughuli unayoifanya. Hiyo ndio mjue professional yangu. By professional ni sales. Nipo nimebase katika media sales. Unaposema media sales, najua.